Wangu ukawa ndio mwisho wako, maana ukisha kufa, Biblia inasema hakuna kutubu tena. Wewe ni kusubiri tu ulifanya nini duniani. Mwisho wa namba mbili ni ule wa kurudi Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema atakuja wakati usiodhani, anaweza kaja wakati wowote, haijulikani ni lini, haijulikani ni miaka mingapi. Huo ni mwisho wako, unaweza ukawa mwisho wako, maana Biblia inasema wengine hawatalala mauti mpaka Yesu anarudi, lakini wengine watalala mauti. Haleluya! Ikisema tutalala, hapana, wengine atatukuta Yesu. Yesu atatukuta. Amen. Kwa hiyo Petro anakumbusha kanisa la Rumi kwamba lakini mambo ya Mungu, mambo yote mwisho umekaribia. Alafu ukisoma pale mwisho anasema hivi, anasema muwe na juhudi katika kupendana, kwa maana upendo ustiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkipendana, upendo unastiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na upendo, dhambi inafunikwa. Ndiyo maana ya kustiri. Palipo na upendo, dhambi inafunikwa. Inafunikwa kwa namna gani? Kwa sababu unapokuwa umempenda mwenzio, hata kama anataka kwenda dhambini, atarejea, hataenda dhambini. Ukimpenda mwenzio hutamuua. Saizi upendo umepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo umepungua. Ukimpenda mwenzio hutamsengenya, hutamsema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda mwenzio hutamuua. Saizi upendo umepungua tu, mtu anaenda kuua ili apate mali. Ni kupungua kwa upendo. Hajali kuua baba yake, hajali kuua mama yake, hajali kuua mwenzie ili apate mali. Wengine kwa hela ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia siku moja, dada mmoja amekosana na mume wake ndani. Kukosana na mume wake ndani, yule dada alikuwa na watoto watatu. Kwa sababu amepungua upendo kwa mume wake, akaamua nikifa mimi peke yangu nikaacha watoto wangu watapata shida. Akaamua kuwanywesha kwanza watoto sumu, akaamua kujinywesha na yeye. Bahati mbaya wakamkuta yeye hajafa, watoto wamekufa. Kwa hiyo akashikiliwa, watoto wamekufa, yeye akapelekwa hospitalini, amepona kwa sababu ya upendo. Upendo tu wa wewe na mume wake, kama kumuua, kuua watoto wake. Alafu bahati mbaya Mungu ili ampe adhabu, yeye hakufa, wakamwaisha hospitalini, watoto wamekufa. Unalionaje hili? Watoto wamekufa, alafu umebaki umekuwa mzima, hata kama watakufunga jela, kwa sababu ya upendo. Kwa sababu ya upendo mambo mengi yameinuka. Kutokuwepo upendo, watu wameinukiana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo Petro akawa analisisitiza kanisa la Rumi kwamba pamoja na hayo tuwe na upendo. Mungu awabariki. La mwisho tu naomba nikumbushe hivi, sisi tukiwa mawakili wa Kristo, kwetu sisi sasa kama wanakomesa au popote pale, nimeliona sana hili kwenye nani zetu tunapoandika, unapoandika ujumbe wowote kuhusu Mungu, unapoandika ujumbe wowote kuhusu Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni tunayemwamini, naomba uanze na herufi kubwa. Haleluya. Tunapotumiana vifungu nini au barua, anza na Mungu herufi kubwa. Ukianzia na herufi ndogo ni miungu. Ukasema, unaposema miungu ni herufi ndogo, lakini Mungu wa mbinguni anza na herufi kubwa. Ikiwezekana hata Yesu anza na herufi kubwa, kwa sababu ni mkuu sana. Mungu awabariki.